Mtazamaji wa Ayoma TV, tuko na mipasi milioni, mipasi mingi mingi, Simba Ulaya. Bwana, kwanza hongera kwa ushindi siku ya leo, ushindi mnono.
Safi safi kakaangu, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha. Tumecheza mchezo salama, hamna majeruhi aina yoyote. Ndio kama ulivyoona kakaangu, leo tumecheza mpira tu wa kawaida, tukucheza mpira mkubwa kivile leo kakaangu leo. Tumepiga pasi kama milioni 1 kama na 200,000 tu, mpira wa kawaida tu.
Na pengine siku hii ya leo ushindi mlioupata umewaamsha kutoka usingizini, usingizi wa mapito mazito. Pengine unaiona wapi Simba sasa kuanzia sasa ambapo mmeamka?
Sio kwamba tulikuwa tuko usingizini, unaangalia mazingira zile mechi tulikuwa tunacheza katika uwanja wa aina gani. Simba Sports kutuleta hapa Lupaso, uwanja uliotulia, kwa sababu kwa Tanzania bara sasa hivi hapa hakuna timu ambayo ina wachezaji wenye ubora kama wachezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo ukiwapeleka kwenye uwanja kama huu, sana sana kinachofuata hapa ni zama, upigwe nyingi za kutosha basi. Sababu ukiangalia hata ile mechi kwa mfano tumecheza kule Mtibwa, sio Manungu, sio kule. Uwanja ule una maviruirui, sio una madude dude gani ile ruba, yani maji yenyewe yale ambayo ukikanyaga kanyaga yananuka kama maji taka. Yani wachezaji wangu kwa kweli waliteseka sana. Unajua wachezaji wangu mimi ni wachezaji ambao wamezoea yale mazingira ya viwanja kama hivi vilivyokuwa vimetulia. Sababu uwanja ule huwezi kufananisha hata na uwanja wetu wa mazoezi kule Bunju kakangu. Kwa kweli sikuwa na wasiwasi wa aina yote, nilijua tu watakuja hapa na hawa walikuwa wanajinadi sana, hawakujua kwamba Simba sio kuku, matokeo yake ndio hawa wameona leo, wamepigiwa mipasi pasi milioni 1 na 200,000 ili kuwapigwa kama goli 40, lakini yote kwa yote wamekutana na wachezaji wetu kidogo na mazingira ya Kikristo Kristo akina John Bocco Adebayor, ndio zile 6-0 ambazo watata ni wetu wa jadi tushaye kuwapiga vile vile 6-0.
Simba Ulaya tambo nyingi, lakini Kaitaba kwenye uwanja wenye nyasi tambarare kabisa mliweza kuumia pale. Pengine nini ambacho kinakuaminisha kinakupa tambo namna hii ikiwa mmetoka kwenye kiwanja ambacho mlishindwa kutoka na kisingizio?
Au unaangalia mazingira ya Kaitaba, unajua Simba Sports siku ya pili tunacheza mechi, yani leo kesho yake tunacheza mechi. Wapenzi na wanachama wa Simba Sports walipata ajali moja kubwa sana, akiwepo rafiki yangu kipenzi Daudi ambaye Bigi wa Chalinze wale. Kwa hiyo hata wachezaji wangu wale walikuwa ile iliwatoa katika mchezo, kwa sababu Bigi anaonekana, Bigi anajulikana kokote ilipo Simba na yeye yupo. Sasa ukiangalia mtu ambaye mmemzoea afu ajali kama ile imetokea na hali ilikuwa mbaya, kwa kweli iliwatoa kidogo mchezoni, lakini Mungu amejalia wana Simba mkoa wa Mwanza kina Ashrafu wale Ashura Silafu na wenzake wamejitahidi, wamerudi salama. Kina Bigi wapo mjini hapa ndio wanaendeleza na matibabu. Ndio kama hivyo, ili tutoa kidogo katika mchezo kutokana na ile ajali kakangu, haikuwa nzuri kivile, yani ndio hicho tu sana sana kakangu. Hata ukiangalia ile mechi ya Mbeya City na wale wana Simba kule Mbeya nao walipata ajali, kwa hiyo wachezaji kidogo naye iliwatoa mchezoni, lakini kwa hivi kwa leo kulikuwa hamna tatizo lolote, na wachezaji walipata taarifa kwamba dalali na wazee wenzake walikutana makao makuu ya Simba Sports katika ku discuss timu yetu au kuifikiria timu yetu ya Simba Sports iweje, inaenda wapi na kwenda wapi. Wachezaji leo wameenjoy, walipata bahati kidogo kupigiwa simu na wazee wakayaona yaliyotokea kakaangu.
Na wazee wamekaa pamoja siku ya leo, na ndo kama mnavyoweza kuona sita hizo. Kwa hiyo tutarajie Simba sasa hivi imerudi kwenye ile reli ambayo ilikuwa ndani ya misimu minne iliyopita.
Slogan ya Simba sisi ni nguvu moja. Wazee, watoto, vijana, vibibi, su vibabu, vitukuu vyote wakishikamana, sisi kwa Tanzania hakuna timu yoyote kutuzuia. So, kwa mfano kama walikuwa na jinadi si au wauza simu si wa Kariakoo, rafiki jirani na rafiki zangu hawa kina Manywele wa Mza Msimbazi, mimi nilijua tu watu fika mbali tu hawa. Wamekula za kutosha kakaangu, wamekula za kutosha zile sita leo tu ya Ruma walikuwa wanapigwa 40 kaka, walikuwa wanakula hata 40 wale.
Naam, na tayari mtani huko wanaanza kutamba tambo kila kona. Mpo naye jirani pale, mashabiki tayari washaanza kujimwambafai, wanatangaza ubingwa ikiwa ni raundi ya 13 tu. Pengine haikupi usingizi mzito.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu najua kabisa kichwa cha nyoka kibebi mzigo na nyoka bebi kwenye tenga. Sisi slogan yetu ni kupanda ndege. Slogan ya wana Simba ni kupanda aeroplane. Sisi tunapanda aeroplane, wale wanapanda mabasi. Hiyo halina mjadala, na wenyewe wanajua kwamba sisi Simba hatari, wanalielewa Afrika nzima. Simba ndio inayojulikana. Nani anawajua Afrika? Hakuna anayewajua. Ile hali wanaijua Simba, Zamalek wanaijua Simba, wao wanajulikana na hamna kitu kaka, wale cheating hamna kitu.
Waendelee kupanda basi, nyinyi mnapanda
aeroplane. Tunafunga tu mikanda ile nga nga nga.
Aro gentleman, kama kawaida tuko vizuri kaka.
Naam, kupitia Ayoma TV wana Simba wapenzi wa soka wangetamani kukusikia sasa. Simba sio kuku, Simba.
Simba sio kuku, Simba nyatiki, chachanyoka kibebi mzigo kwa ya mwezi njiwa. Wana Simba wote tuendelee kumpenda Mungu wetu, ishara Mungu, tuendelee kumpenda Mungu, tusiwe na wasiwasi wa aina yote, tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Simba nguvu moja, Simba nyatiki kakangu, na Simba sio kuku.
Wana shukrani.
Pamoja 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 baba.
Asante sana Simba Ulaya.